Yangu. Ningependa hii koti iitishe CCTV footage iko kwa hiyo block ambayo tumekuwa, iletwe picha ili paonekane ni wapi nimeconduct a church service. Na zaidi ya hiyo, ile kanisa anaosema kwamba isiwe gerezani, kabla sijafika Shimo la Tewa nimeingia nikakuta kuna kanisa tayari linaendelea. Mbona hilo Mr. Jami hajasimamisha? Kwa hivyo sina zaidi ya hivyo, lakini ninateseka na hii koti ningependa ijue kwamba ninateseka. Hivi nina siku ya pili sijakula, sijaoga, kwa sababu nimefungiwa 24/7 kwa dark room. Na nikijaribu kuongea na authorities, wao wenyewe mkubwa huyu, mkubwa huyu, mkubwa huyu ndio wanaambiana wafanye hivyo. Nani atanitetea? Kwa hivyo hii koti ninaomba inisaidie kufikia kwao. Si kwamba ninasema hili ati kwa sababu koti niachilie. Jana mimi nina uamuzi. Ukiona hata mmechoka na mimi na hawa wenzangu, tuko tayari mtupeleke rifara yao. Hatuna shida na hiyo, kwa sababu mimi nitakufa na wewe pia siku moja utakufa. Hakuna mahali utaenda. Kwa hivyo hii koti nisaidie. Mimi ndio ninaumia na ninalia, nateswa kila wakati nikijaribu kuomba hata nifunguliwe jua hata masaa, haiwezekani. Mimi niko ndani kwa ndani, naumia maumivu, nateseka na baridi na sisikizwi na mtu. Wataka niende nikalilie wapi tena? Nikija kwako huwezi nikubali wewe, maana unasema mimi ni radical. Naona? Kwa hivyo nalilia koti. By the way, hata sililii jana, nalilia koti. Inisaidie. Asante sana.